Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inatokezea mtoto kazaliwa lakini hataki kunyonya. Mtoto kazaliwa lakini hataki kunyonya, ana wiki moja anakataa maziwa mamake. Sasa hapo kuna mambo mengi. Moja katika tatizo linalosababisha hali hiyo ni machawi. Sababu ya pili ni kutokana na viumbe aliokuwa nao mama mzazi ambao wanamtisha mtoto, majini subiani au majini wengine ambao wana mtindo wa kuwavamia watoto au kuwavamia wakina mama, wanakuja kumzuru hadi mtoto. Kwa hivyo inshallah taala utaandika aya hii katika Qur'ani katika karatasi, kisha utamvisha mtoto katika shingo yake. Utamvisha mtoto katika shingo yake, na hapo hapo mtoto ataanza kunyonya ziwa la mama yake. Kwa hivyo kama kuna mchezo, kuna chochote kimefanyika, basi inshallah kitaondoka. Andika aya hii, innama sanau kaidu sahir wala yuflihu sahir haithu ata, afu utamalizia na maneno ambayo unayaona hapo kumsaidia mtoto ambaye anakataa kunyonya ziwa la mamake. Hiyo ni mtihani, na kuna watoto leo wako hivyo. Tumeona watoto wanazaliwa katika hali hiyo, wakati mwingine kwa sababu wale wakina mama wanakuwa na majini wabaya wakali sana ambao wanasababisha matatizo hayo inshallah taala. Lakini wakati mwingine kama ni mambo ambayo yanatokana na mashaitani, kuna taratibu zake za kumsaidia huyo mama kwa mafusho, na tuna sabuni maalum kwa ajili ya kukoga, kukimbiza mashaitani, majini mahaba na kadhalika. Sabuni hizo zinapatikana katika ofisi zetu inshallah taala. Kwa wale ambao wapo katika nchi ya Kenya wanaweza kupiga direct katika Safaricom 0740099477, au unaweza ukaja katika WhatsApp +255688358173. Kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.